To share on this.
Sasa ninataka nishiriki kwa haya
Very hot
moto kabisa
from the throne of the Lord.
kutoka kwa kiti cha enzi cha Bwana.
This past night,
Usiku huu uliopita
the Lord spoke with me.
Bwana alinena pamoja nami,
And in that conversation,
na katika mazungumzo hayo
the Lord, He lifted me up.
Bwana aliniinua juu kabisa,
He took me right above the earth
akanipeleka moja kwa moja juu ya dunia usiku huu uliopita,
this past night. And He took me right into the deep space.
na akanipeleka moja kwa moja mpaka ile nafasi iliyo kwenye vilindi,
And we crossed a section
na tukavuka sehemu,
which was covered, I think it is one stratosphere.
nadhani ni sehemu moja, ni sehemu moja kule juu zaidi,
It is one zone very high up there. And it is covered
nayo imefunikwa
with cloud-like substance.
na kitu cha kama mawingu,
That is another zone.
na hiyo ni sehemu nyingine.
And then the Lord said,
Alafu kisha Bwana akasema,
look. And when I looked towards my right,
na nilipoangalia kuelekea upande wangu wa mkono wa kulia,
I saw several planets because they were lit.
kwa maana zilikuwa na mwangaza,
On my right hand side,
upande wangu wa mkono wa kulia
right deep into the planets.
moja kwa moja ndani katika anga,
They went far.
zikaenda mbali,
And I saw them line up.
na nikaona zikipanga mstari.
Everybody watch here.
Kila mtu tazama hapa,
As they lined up
zilipopanga mstari usiku huu wa leo,
this night, the Lord took me here above.
Bwana alinipeleka hapa juu,
And the way they were lined up,
na jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
they were like one here, one here, one here, one here, one here, but in a kind and a line.
ilikuwa imepangwa moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, kana kwamba kwa mstari.
Let me face this way.
Hebu niangalie upande huu,
The way they were lined up,
jinsi ile ilikuwa imepanga mstari, miezi ile sayari katika mkono wangu wa kulia,
the planets on my right hand side, it was one here, one here, one here, one here, but in a general straight line.
ilikuwa moja hapa, nyingine pale, moja hapa, nyingine pale, lakini kimjumla ilikuwa kwa mstari mwembamba.
Then the Lord spoke by voice,
Kisha Bwana akanena kwa sauti na akasema,
and He said, it shall soon be discovered.
itatambuliwa hivi karibuni.
So what I'm giving you today,
Kwa hivyo kile ninachowapatieni hivi leo,
you are soon going to see in your global news telecasts.
hivi karibuni mtaenda kukiona katika matangazo ya habari zenu za runinga.
I saw the process of creation
Niliona ile hatua ya uumbaji usiku huu,
this night when the Lord took me high above the sky,
wakati Bwana alinipeleka juu kabisa kwenye anga, na nikauona mkono wake,
and I saw His hand, and he pushed it a little bit with his hand,
na akausukuma kidogo hivi kwa mkono wake,
and it made a sitting on that white, the white cloud, whatever it was.
na ukafanya kuketi kwa kile kitu kilichokuwa kinakaa wingu leupe.
And then the voice of the Lord said,
Alafu kisha sauti ya Bwana ikasema, hebu sasa twende,
let us now go, but let us use another route.
lakini wacha tutumie njia nyingine.
And we used the route in this direction
Na tukatumia njia katika mwelekeo huu.
as we were now coming back down to the earth.
Sasa tulipokuwa tunarudi chini duniani,
And then in that direction,
alafu katika huo mwelekeo
He brought me to an institution.
akanileta kwenye taasisi.
As we arrived on the earth,
Tulipofika hivi duniani,
the Lord, we arrived at an institution.
tulifika kwenye taasisi.
The Lord brought me into an institution.
Bwana alinileta katika taasisi fulani.
That institution, it has a lobby area, the entrance gate.
Hiyo taasisi iko na lango la kuingilia.
A lobby area.
Mahali hapo panaitwa lobby,
And I think it's a semicircle.
na ni kama mduara nusu.
And inside that gate,
Na ndani ya hilo lango
there were small booths.
Kulikuwa na vibanda vidogo vidogo, na hivyo vibanda vidogo vidogo
And those booths, they appear to have computers and they were being used by some people, even students, I think.
vyaonekana vilikuwa na watu ambao vinatumika, na yaonekana wanafunzi pia walikuweko,
Maybe doctoral students
labda wanafunzi wa udaktari au wa hali ya hewa
of astronomy, of physics, the universe.
au fizikia na hali ya ulimwengu.
But I saw that the booths were a little bit untaken care of.
Lakini nikaona kwamba vibanda hivyo kidogo hivi vilikuwa havijashughulikiwa.
And then the Lord said, open the door, so let us go.
Kisha Bwana akasema, kaufungue mlango ili tuende.
And then when the door opened,
Halafu kisha mlango ulipofunguliwa,
it had this kind of, you open like this and it goes like this with things like this.
ilikuwa aina hiyo ya mlango unayofungua inaenda hivi, na ilikuwa na vitu kama hivyo.
And we came out.
Na tukatoka, alafu nikaamuka.
And then I woke up. Listen, precious people.
Sikilizeni watu wa dhamani,
There is going to be a planetary event
kunaenda kukuwa na tukio ambalo ni la kisayari
above the earth here.
juu ya dunia hapa.
There is going to be a wonder, a sign and wonder
Kunaenda kukuwa na ishara na ajabu
above the earth here.
juu ya dunia hapa.
Listen to me, the nations of the earth.
Nisikilizeni mataifa ya dunia,
The Lord, He has spoken with me
Bwana amenena pamoja nami katika siku hii,
on this day, on this fifth day
katika siku hii ya 5
of the month of August,
ya mwezi wa Agosti
the year 2012.
mwaka wa 2012.
I speak this unto you,
Ninanena haya kwenyu
that the Lord, He has spoken with me
ya kwamba Bwana amenena pamoja nami
about a planetary event
kuhusu tukio la kisayari
that is going to take place
ambalo linaenda kufanyika
high above the earth.
juu juu zaidi ya ardhi dunia,
I see several planets that are lining up in a straight line.
ambayo imepanga mstari katika msharazi ambao ni sambamba.
They are going to line up.
Inaenda kupanga mstari.
It may not be a strict straight line,
Huenda haitakuwa ni mstari sambamba ulionyoka kabisa,
but it is one here, one here, one here, one here, generally straight line.
lakini itakuwa ni moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, kijumla mstari ulionyooka.
And then there is going to be a discovery.
Alafu kunaenda kuwa na uvumbuzi.
The Lord has created a new planet.
Bwana ameumba sayari mpya, na wanasayansi,
And the scientists, the Lord is going to open their minds now
Bwana anaenda kufungua mawazo yao sasa,
to allow them to discover it.
kuwaruhusu wakaivumbue.
And you will soon see it in your global news networks.
Na hivi karibuni mtaiona katika mitandao ya vyombo vyenu vya habari.
And when you see that planetary event,
Na wakati mtakapoona tukio hilo la kisayari, kisha mtajua
then you shall know that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena
He has spoken, that and that the Messiah,
na ya kwamba Masihi anakuja kwa ajili ya kanisa lililo tukufu,
He is coming for a glorious church. That these are the signs and wonders
kwamba hizi ndizo ishara na maajabu
that the prophet Joel talked about,
ambayo nabii Joeli alinena kuihusu,
that would visit the earth
ambayo ingelitembelea dunia na ulimwengu, wakati aliposema
and the universe, when he said that there will be signs and wonders
ya kwamba kutakuwa na ishara na maajabu katika siku hizi, katika anga, hata juu ya dunia.
in these days, in the sky, even above the earth. Today, may it be known
Leo hebu na ijulikane
that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena.
He has spoken. Shalom.
Shalom.
The Lord has created a new planet.
Bwana ameumba sayari mpya, na wanasayansi,
And the scientists, the Lord is going to open their minds now
Bwana anaenda kufungua mawazo yao sasa,
to allow them to discover it.
kuwaruhusu wakaivumbue.
And you will soon see it in your global news networks.
Na hivi karibuni mtaiona katika mitandao ya vyombo vyenu vya habari.
And when you see that planetary event,
Na wakati mtakapoona tukio hilo la kisayari, kisha mtajua
then you shall know that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena.
He has spoken.
This is CNN Breaking News.
Two astronomers discovered something like this. It's called a circumbinary planet, which means it orbits two suns. Only the one that was just discovered is believed to be orbited by two more distant stars. So you're looking at one planet, four suns. And scientists compared their findings with professional astronomers to confirm the finding of the four-star planet.
This particular planet has four suns. The suns are actually rotating around each other, and the planet is kind of caught in the middle.
There has been a discovery made of a planet that is being orbited by four stars, plasma discharges happening on Jupiter, or to find planets with four suns orbiting around them. They find it very hard to explain these new discoveries. You see, now they are going to have to create mile-long equations to explain how we have four stars orbiting a planet. Astronomers have found a planet whose skies are illuminated by four different suns, the first known of its type. The distant world orbits one pair of stars and has a second stellar pair revolving around it.
Astronomers have announced the discovery of a planet in a four-star system. Since the discovery was made, the planet has been given the designation PH1, or Planet Hunters 1, since this is the first planetary find for planet hunters. The actual star system consists of two pairs of binary stars orbiting each other. The planet PH1 in turn orbits one of these binary pairs, and is about the size of our planet Neptune.
Astronomers have discovered a new planet that has four suns, the first quadruple star system ever discovered. The distant Neptune-like world orbits one pair of stars that in turn have a second stellar pair revolving around them. The University of Oxford researcher told the BBC, quote, "All four stars pulling on it creates a very complicated environment, yet there it sits in an apparently stable orbit. That's really confusing." Named PH1 after the Planet Hunters website, the planet's existence was confirmed by scientists using Hawaii's Keck Observatory.
I see several planets.
that are lining up in a straight line.
ambayo imepanga mstari katika msharazi ambao ni sambamba.
They are going to line up.
Inaenda kupanga mstari.
It may not be a strict straight line,
Huenda haitakuwa ni mstari sambamba ulionyoka kabisa,
but it is one here, one here, one here, one here, generally straight line.
lakini itakuwa ni moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, kijumla mstari ulionyooka.
And then there is going to be a discovery.
Alafu kunaenda kuwa na uvumbuzi,
And the way they were lined up,
na jinsi ile ilikuwa imepanga mstari,
they were like one here, one here, one here, one here, one here, but in a kind and a line.
ilikuwa imepangwa moja hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa, kana kwamba kwa mstari.
Let me face this way.
Hebu niangalie upande huu,
The way they were lined up,
jinsi ile ilikuwa imepanga mstari, miezi ile sayari katika mkono wangu wa kulia
the planets on my right hand side, it was one here, one here, one here, one here, but in a general straight line.
ilikuwa moja hapa nyingine pale, moja hapa nyingine pale, lakini kimjumla ilikuwa kwa mstari mwembamba.
The Lord brought me into an institution.
Bwana alinileta katika taasisi fulani.
That institution, it has a lobby area, the entrance gate.
Hiyo taasisi iko na lango la kuingilia.
A lobby area.
Mahali hapo panaitwa lobby,
And I think it's a semicircle.
na ni kama mduara nusu.
And inside that gate,
Na ndani ya hilo lango
there were small booths.
kulikuwa na vibanda vidogo vidogo, na hivyo vibanda vidogo vidogo
And those booths, they appear to have computers, and they were being used by some people, even students, I think.
vyaonekana vilikuwa na watu ambao vinatumika, na yaonekana wanafunzi pia walikuweko,
Maybe doctoral students
labda wanafunzi wa udaktari au wa hali ya hewa
of astronomy, of physics, the universe.
au fizikia na hali ya ulimwengu.
And when I looked towards my right,
Na nilipoangalia kuelekea upande wangu wa mkono wa kulia,
I saw several planets. They were lit.
kwa maana zilikuwa na mwangaza,
He has spoken with me again, and he spoke with me about the coming of the Messiah. That was yesterday at night. The Lord spoke with me about the coming of the Messiah. And in that conversation, he also showed me the signs that you see in the Bible. And very soon there is going to be a planetary event. I see a planetary event that is coming the way of the earth. And he said, signs of the end of age. And when I look very carefully, it will be very visible from Australia. Australians will view it much better than the rest of the earth. Well, the Lord said that when these things happen, then we would know that the end has drawn nigh.
This is CNN Breaking News.
Earth actually came uncomfortably close to a gigantic asteroid this week. NASA estimates that it was as big as 154 feet in diameter. That's about the size of the one that slammed into Siberia a century ago. NASA says that Monday's incident was a close call. That asteroid about 38,000 miles away when it whizzed by. That seems pretty far, but it's less than twice the distance from the Earth's surface as some telecommunications satellites will show.
And when I look very carefully, it will be very visible from Australia. Australians will view it much better than the rest of the earth.
And when you see that planetary event,
Na wakati mtakapoona tukio hilo la kisayari, kisha mutajua
then you shall know that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena
he has spoken, that and that the Messiah,
na ya kwamba Masihi anakuja.
he is coming.
A glorious church.
kwa ajili ya kanisa lililo tukufu,
That these are the signs and wonders
kwamba hizi ndizo ishara na maajabu
that the prophet Joel talked about
ambayo nabii Joeli alinena kuihusu,
that would visit the earth
ambayo ingelitembelea dunia na ulimwengu, wakati aliposema
and the universe when he said that there will be signs and wonders
ya kwamba kutakuwa na ishara na maajabu katika siku hizi, katika anga, hata juu ya dunia.
in these days, in the sky, even above the earth. Today, may it be known
Leo hebu na ijulikane
that the mouth of the Lord,
ya kwamba kinywa cha Bwana amenena.
he has spoken. Shalom.
Shalom.